Sisi kama Chadema tulipomwona rais anazungumza na bunge, alikuwa anazungumzia mambo mazito na makubwa kwa lugha rahisi sana. Jambo la watu kutekwa, ambayo mpaka sasa polisi wanatuhumiwa kuhusika kwenye matukio ya kuteka watu, na mtakumbuka kwamba kuna kesi ya ndugu yetu Mdude Nyagali ambao polisi na vyombo vya dola vinatuhumiwa. Alilizungumza kama ni jambo dogo sana. Watu kutekwa, watu kupotea, familia kubaki na vilio na maumivu. Rais amesema kwamba watu wanapotea. Hakuna namna yoyote ambayo mtu mzima anaweza kupotea kutoka nyumbani kwake katika mazingira yoyote. Mifugo, ng'ombe na mbuzi ndio wanaweza kupotea. Binadamu hawezi kupotea kwa sababu binadamu anajua kwake, na hawezi kupotea mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka wa 10, mpaka watu kwa mamia ambao orodha yao ipo ya watu ambao wametekwa na hawajulikani walipo. Tulitegemea rais alizungumze swala hili kwa lugha nzito na ya ukali, na ikumbuke kwamba rais huyu pia alipotekwa ndugu yetu Ali Kibao alitoa agizo kwamba ndani ya muda mfupi Ali Kibao taarifa zake ziwe wazi na ijulikane ni kina nani waliohusika na vyombo vya dola vichukue hatua. Lakini mpaka sasa tunavyozungumza, hilo jambo halijawahi kutolewa wazi, wananchi hawajui, hofu inatanda. Wamepotea wengine wakina Deusdedith Soka, wakina ndugu yetu Kipanya na wengine wengi chini ya utawala wake.